Wacha vita, wacha vita. Wacha.
Ama nataka nirudishie hapa.
Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, today I'm here with another episode. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 80K subscribers. Na pia guys, hii video ifikisheni 1K likes tafadhali. Koko kwa live chat, tafadhali finya kwa X hapo juu, rudi kwa video, like hii video afu rudi hapa hivi, afu mambo itakuwa fresh barida. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Ruby and we thank God kwamba Ruby kwa sasa ako sawa na ako kicking na ako na nguvu. So tuko hapa hivi, amekuja hapa hivi, na the other thing ni kwamba anaitwa Lupita, anataka kukutana na mimi na mimi anataka kuja hapa, anataka kufichua siri kali yake Ruby hapa. So the first thing huwa napenda kufanya before nianze the show, nafanyaga kitu fulani. Nishikie hapa hivi bro. Na maji matakatifu hapa nilipatiwa, huwa natry kwamba na make sure najua kwamba huyu tuko naye hapa ni nani. Guys, naona mvua inakuja kwa wingi jamani. So guys, Ruby ako hapa. Jana mwanamke alikuwa sasa anaambiwa kwamba kuna mimba na tumetoka tena hospitali na tukahakikisha tena. Sasa Obinna ako hapa pia anasema kwamba kuna kitu anataka kutuambia. Ramsey, mambo vipi?
Hmm? Poa. Uko fit?
Salimia fans, mimi niko fresh.
Niko fine.
Niko fine fine.
Oh.
Salimia fans.
Yo, rada, ni ajeni. Hope mko fine, mko fiti. Pia mimi hapa bana naweza sema niko fine bana, napumua. Niko strong. By this siku naweza ambia niko strong cause wakati nilikuja kugundua kuwa kwanza, kitu ya kwanza nataka niwaambie ni tusiogope vitu zingine. Vitu zingine tulikuwa tunaogopa. Mimi time nilikuja nikagundua vitu zingine si za kuogopa, ndio maana na glow. So kama mko fine bana, hiyo ni fiti. Na kama hata wewe uko hapo na uko fine, usimsahau ule rafiki yako ama usimsahau kumwombea ule mtu mwenye ako kwa shida. Hata sisi ukituombea, usisahau wale wengine pia wenye wako kwa shida. Kwa nimekuja kurealize kuwa watu wengi sana ndio wako kwa shida, na wachache kama sisi, hata kama shida yenye tuko ni aibu, wachache sana wanakubali kujitokeza kusema kwamba wako na shida. Kuna watu huku nje bana wako na mashida mingi sana, lakini mtu ameiweka hapa hivi anaumia tu nayo pole pole. But mimi naweza kuambia kama we ni mtu uko hapo na unajua uko na shida, dawa ya shida si kukimbia, dawa ya shida ni kuiface. Ukikimbia haitajenga mahali popote.
Yeah. Obinna, mambo vipi?
Yeah. Mi niko mzima. Namshukuru Mungu sasa hivi niko hai. Yeah.
So, Obinna ulikuwa umetoka kidogo. Sisi tulikuwa hapa kawaida tuna chapa kazi kama kawaida, tuko hapa na follow up au hivi najua venye kunaenda. Ruby akapotea na wakanipigia wakaniambia simu lazima nitamuokoa.
Yeah.
Na ilifanyika hivyo na akakuja hapa, but bado kuna shida ambazo zinaendelea kufuata. Na jana I think nilikupigia simu nikakuelezea nikakwambia kwamba Ruby anaambiwa ako na mimba. Na mimba anayo, yeye anasema kwamba amekuwa akiziona siku zake za mwisho za mwezi, lakini anashangaa kwamba anaambiwa kwamba ako na mimba ya miezi 5.
Mimba ipi? Kaimezea kwa maji ama kaikunywa kwa maji ama
Na tunashindwa pia, fans pia wanashindwa. Like wanashindwa what's happening.
mara ya kwanza nimeshawaambia basi mi game changer. Nafaa muelewe basi game changer ya nini. Niliwaambia basi mafans muipe macho. Peni macho kazi, acheni kuipa mdomo basi na mikono kutype type comments kila wakati. Elewa? Cha pili ambacho mimi nitaongea, nitakuja kudhihirisha maana ya game changer ni nini, lakini sio sasa hivi, kimwisho. Ndio maana basi kama vitu zote zishafanyika nitakuja kudhihirisha maana ya game changer ni nini. Na niliwaambia wengine basi kama mnataka basi watu watakuwa makini, wale ambao watakuwa makini. Ninaweza dhihirisha ama nisidhihirishe kiundani, lakini nitaidhihirisha kivitendo ndio watu basi wakuje elewa basi maana game changer ni nini. Elewa. Kingine ambacho nitasema ni kwamba ya Ruby ana mimba. Ana mimba najua. Hiyo ndicho najua. Kwangu mimi ana mimba na ana mimba na ana mimba. Hizo ni kimapepo tu. Najua zitatoka mimba gani basi unaenda basi unaziona siku zako za mwezi. Mimba ipi?
Jiuliza ashakunywa kwa maji ama basi kaimeza kama tembe. Siwezi elewa. Ona. Yaani hivyo tu.
Ruby, mambo? Uko aje?
Poa sana. Niko poa, nashukuru Mungu.
So jana tulikuwa na wewe ukasema kwamba una feel hauna kitu chochote. Wewe una feel vipi? Ni kwamba unaekelewa ama kuna kwa vipi?
Mi naona niko sawa. Juu mimba ya miezi 5, basi saizi mngekuwa mnaona kitu. Kitu ime.
Bora.
Lakini mi niko sawa.
So kuna vitu zako pia uliweza kusema kwamba tumekupata hapa haukuwa navyo na hujui vilienda wapi. Vilikuwa vitu vipi hivyo?
Najua mnashangaa mnaona nashika macho. Ni kwa sababu kuna mwangaza mingi, sina specs zangu. Na mi sijui kwa sababu gani zingeweza kuchukuliwa. So nilichukuliwa specs, nilichukuliwa chain. Kibeti niko nacho kwa sababu nikienda sikuenda na kibeti.
Ramsey, harusi tunayo hatuna?
Harusi mimi najua tunayo. Harusi tunayo. Niliwaambia hivyo lakini hamjui mbona nimesema hivyo. Najua niliwaambia harusi tunayo. Hawaamini. Sasa maybe mimi ndio naoa, maybe brother yangu ndiye anaoa. Kwanza nisiwaambie. Lakini harusi tunayo.
Tunayo.
Kwanza wewe nakukaribisha. Haswa sana nakukaribisha na wewe hii harusi ndio nataka hii harusi ikuwe public. Watu pia washuhudie kama wana family, ndio maana nimekuinvite. Unaona? So ukuje, umake sure siku hii kamera yako umeicharge. Nataka kuaibisha mashetani. Nataka kuaibisha nyinyi akina Salenye mlisema hatuendi mbali. Nyinyi ndio akina mwalimu wa maths. Mlisema hatuendi mbali. Sasa nataka niwaaibishe wajue kuwa kuna vitu zingine tunafanyanga na tuziekangi hapa hivi. Lakini tutawaambia tu kaeni tune, stay tuned. Harusi iko hot kabisa, hot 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 hot. Wenye mko Nairobi, wenye mko wapi, na wa invite. Mnitafute penye mtanipata popote, hata ukipata kwa barabara kuja uniambie harusi ni ya lini. Nitakupea hadi invitation card. Harusi ipo, pastor asha ako ready. Sasa mshone tu magauni, lakini hii harusi msibebe sahani kubwa. Niko na masahani zenye mnaweza toshea kukula huko hivyo. Lakini harusi tunayo.
Ipo.
Soon harusi tunayo, kama siku kama sitasema siku ngapi. Lakini jueni harusi tunayo.
Obina, kwa jambo la kusema, nasikia unataka kuongea kitu hapo.
Hapa sina la kusema. Kama harusi ipo basi mimi nitaingoja. Anaomba Mungu basi mimi nikuwe kwa kile kikundi ambacho kitahudhuria ile harusi. Yeah.
So guys, kama uko Nairobi, kama uko anywhere, wanasema kwamba harusi ipo na mtaalikwa, sio?
Mimi nawaalika. Kitu nimekuambia tu, kama unajua wewe ni kama mimi uko na tumbo kubwa, usibebe sahani please. Niko na masahani. Niko na sahani zitatosha wageni. Usibebe sahani. Unajua kuna watu unakaribisha kwa harusi, mtu anakuja na bagi ya Uhuru bagi, anabeba sahani, abebe pilau. Hapana, pilau yenye niko nimepika pilau medium. Itatosha wageni wenye watakuwa hapo.
Is it a public wedding ama a private wedding ama ni nyamaza tu?
No. No. Tulia, relax. Nimekuambia mambo imekuwa mchemchem. So we just relax.
Shida cha kupea uondo ni.
Sitaki niseme hapa waseme unajua naweza sema hapa zote.
Mpaka naona pasombarika hapa. Mwenye harusi sione akisema kitu.
Wewe kuja hapa wewe.
Mpaka basi brother yake shemeji yake ndio kasema kitu tu kuongea.
Mama. Sasa sikia. Ndio maana nimesema aje wakuaibisha tunaaibisha wenye wasema muendi mbali. Tunaenda mbali. So tulieni. Mimi tunaambia ni tulieni. Na wewe kama Levyne mwenye umetufikisha hapa. Nataka hii harusi wewe ndio utakuwa hapo kuchukua everything. Hapo hivyo. Obina akuwe pale kama mlindaji, protector. Utatu protect, si ndio?
Hamna shida.
You will protect us. Lakini sasa it's okay pia nipate ati mara ume.
So it's okay, it's okay, but unfortunately mniambia kwamba hizo mipango zote zikifanyika nisifanye video mkifanya mipango yote. Nyinyi mnaniambia ni hiyo siku ya harusi ndio nitatokea hapo.
Harusi pekee ndio nimekupatia, hiyo ndio nimekupatia ruhusa.
Nita air. So
Lakini zingine hata kwenda kutafuta pilau, mara nanunua michele, usinifuate na kamera bro. Stay at your home. Wewe just kama siku yenye kuna harusi.
Okay, so guys, I think umesikia harusi ipo, lakini sasa nyinyi mtashtukia siku fulani tuambie harusi ndio hii. So Mimi niliambiwa kwamba kuna Obinna ameniita hapa nyuma, Ramsey, Shedi wakaniambia kwamba kuna sababu zao ambazo wangetaka niweke on camera, but the time harusi itafanyika nitakuwa hapo nikionyesha live on camera na nyinyi mtakuwa hapo mkiangalia. Ruby, nikupigia simu asubuhi, Lupita akaniambia kwamba Levyne, I have something nataka kusema na ukuje uniambie, lakini nikasema kwamba Ruby, nikakuuliza Ruby, tutaenda na wewe usikize, ukaniambia ni sawa. Ramsey akasema mimi siachi nyuma kamwe.
Mimi siwezi acha.
Obinna ameniambia hapa kwamba yako hapa lakini anatoka. Anataka kuwa msichana akiwa hapa. Sababu ni zipi Obinna?
Mimi na sababu zangu. Maana nishaambia basi mi game changer. Mbona niko hapa basi kila mtu akihudhuria hapa. Mimi sipo. Kuja basi mimi nitaondoka. Ija basi acha kuja pasue mbarika au toboe uhondo yake basi zingine kama sema za uongo za ukweli mimi sina shida. Maana mimi nishaambia basi game changer. Game ikiisha basi mtajua nani game changer na mtajua maana yake. Maana si lazima nidhirishe. Hivyo tu.
Ramsey yako hapa ameniambia kwamba kwanza nikiangalia Ruby hapa naona Ruby amevaa inside out eh?
Unajua kile ambacho mimi kinanishangaza ni kwamba basi shemeji ndiye anaongelea mambo na harusi na mwenyewe basi aongelei. Nashinda basi shemeji kajuaje?
Asiongee.
Shadi kampatia uhondo na kashindwa kupea bibi yake uhondo ama nini? Bibie katuongelesha basi mambo na harusi.
Okay.
Maana mimi sioni hapo.
So Ramsey.
Mimi nitawaambia harusi iko. Harusi iko.
Sure as poster.
Harusi iko bro. Sawa. Harusi mambo imechemka bro.
Hey.
Sawa. Mambo imechemka.
Obinna, look at this.
Mambo imechemka. So mimi nikiwaambia haki, unajua mimi na unajua nyinyi hamjui. Mimi najua.
Najua.
Najua. Wewe unajua? Wewe unajua, si ndio? Haya, sasa nyinyi kaeni. Ndio maana niliwaambia chai ni moto tu, vikombe za kupoesha ndio chache.
Yeah, so guys, Ramsey amekuja hapa leo akaniambia kwamba Levyne, ukimaliza first interview mimi nageuza shati. Ruby amekuja hapa amegeuza shati already.
Sasa unajua hii nimekuja hapa nikiwa nimevaa hivi kwa sababu gani? Saa hizi sioni hapa mtu mwenye ako na ubaya na mimi hapa. Unaona? Lakini sasa juu nimekuambia sikuachi. Nimesikia naenda kumeet na ile nini CVV ingine inakuja hapa. So ndio nataka tuende tumeet na hiyo CVV. Unajua CVV inakuanga maji maji. Ukikula sasa kidogo ishafagia tumbo.
Sasa nini?
CVV ni mamboga zingine hivi. Unajua CVV.
Hiyo lugha gani kwani?
Mimi nasikia watoto wakiita hivyo CVV. Unajua CVV, umekula CVV alafu uweke ndani maziwa.
Seven gani hapo?
CVV unaona?
Wewe ni gani?
Hiyo mboga inakuanga. Unajua CVV?
Ama ile ya pumpkin.
Hiyo ya pumpkin basi, hiyo majani ya pumpkin. Nyinyi mjai kula mboga.
Ah, naijua.
Hiyo ule kula alafu mwage ndani maziwa. Inakuanga tamu sana.
Ruby, naona umebadilisha nguo tayari. Kamera person unaona hapa vizuri. Ruby amevaa inside out. Unaweza zoom. Ukiona nguo imegeuzwa una zoom.
Maziwa tu.
Una zoom tu. Una zoom.
Geuka, unajua unaweza pia waonyesha, show them what mom gives you.
Eti what?
What mom gives you. Ama
So guys, stay tuned. Patricia anakuja saa hivi. Nataka kumeet na Lupita. So kaini hapo msitoke, anakuja hapa. Obinna amesema hatakuwa hapa hivi. Ramsey atakuwa hapa na Ruby amesema pia yeye anataka kuwa hapa asikize chenye kinaongelewa. So guys, stay tuned, msitoke, kaa hapa hadi mwisho. Na remember to like this video, achilia comment yako hapo na pia usisahau kusubscribe kwa subscribe. So guys, in 30 minutes coming or less than 30 minutes, Patrina drop hapa. So stay tuned.